Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, msimu huu wanaendeleza kile ambacho walichokiacha msimu uliopita. Nazungumzia kuwa unbeaten, yani pasipo kufungwa. Unafahamu kwamba Young African wao wanashikilia rekodi ya kuweza kutimiza zaidi ya siku 550, takriban kama mwaka mmoja na miezi minne pasipo kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Hii ni rekodi ambayo wanakwenda kuitafuta, rekodi ambayo waliwahi kuiweka klabu kutoka kule Uingereza. Nazungumzia si nyingine bali ni klabu ya Arsenal the Gunners. Wenyewe waliwahi kuwa na michezo 49. Kwa hiyo Yanga kama akifanikiwa kufikisha hiyo michezo, basi huenda akavuka rekodi ambayo waliweka Yanga, waliweka Arsenal kumrazi duniani kuwa unbeaten. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba klabu ya Yanga iliweza kufanya usajili mkubwa msimu huu mwanzoni, ukiweza kushuhudia majina makubwa akiweza kudondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, Aziz Ki, Gaeli Bigilimana, Lomalisa Mutambala na wengine kibao ambao walikuja Yanga na wengine wakaja kufunga usajili majira ya saa 5:59 wakaweza kumtambulisha si mwingine bali ni yule winga hatari tishio mwenye kasi Tuisila Kisinda. Sasa unafahamu kwamba Tuisila Kisinda amerejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African na mazoezi yanaendelea kama kawa chini ya kocha mkubwa Nasreddine Nabi. Sasa taarifa ilikuwa ni kwamba kuzuiwa kwa Tuisila Kisinda kushiriki mashindano akiwa na klabu ya Young African kwa kile kinachoelezwa kwamba ni Yanga kuweza kukiuka taratibu na sheria na kanuni ambazo zimewekwa na shirikisho la soka la Tanzania TFF kuhusiana na mambo ya usajili. Sasa watu wanajiuliza Tuisila kwamba ndio basi tena na Yanga kwamba atakaa benchi kusubiri dirisha dogo la usajili mpaka pale Yanga itakapoweza kupunguza idadi ya wachezaji. Sasa taarifa ikufikie ni kwamba hiko hivi, inaelezwa kwamba habari kuhusu kikao cha kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kilikuwa kinaendelea kwa siku ya juzi, na taarifa kuwa ni njema kwa mchezaji Tuisila Kisinda anaweza kukubaliwa kucheza mashindano ya ndani kwa sasa, yani NBC Premier League, yani kucheza mashindano matatu. Anazungumzia ligi kuu ya Tanzania bara, kombe la FA na kombe la Mapinduzi Cup, baada ya kuzikagua nyaraka zote za usajili kuwafikia mezani kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Tuisila Kisinda atalazimika kusubiri kucheza mashindano ya kimataifa kwa sasa kwenye hatua hii ambayo Yanga wanasaka kuingia hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa taarifa inaelezwa kwamba kamati iliweza kukaa na baada ya kuweza kukaa kupitia yale ambayo yaliyoweza kubainisha kwamba ilikuwa ni makosa, huenda wakaja na majibu, na unaambiwa majibu yatatoka siku ya tarehe 9. Tarehe 9 itakuwa ni siku moja kabla ya Yanga kuingia uwanjani kucheza dhidi ya Zalan FC, klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao ulikuwa unapaswa kuweza kupigwa Azam Complex umeweza kuletwa kwa Mkapa. Kwa hiyo michezo yote itapigwa kwa Mkapa pale pale. Kwa hiyo Yanga tarehe 9 ambao ndio siku ya kesho atapokea taarifa kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kuhusiana na Tuisila Kisinda. Je, wataweza kumruhusu kuweza Kumtumia Tuisila Kisinda kwa msimu huu, na lakini akiweza kuruhusiwa kucheza Tuisila Kisinda, lakini klabu bingwa atasubiri mpaka Yanga iweze kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ndo Tuisila Kisinda ataanza kutumika. Lakini kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, kama kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ikiweza kuthibitisha kwamba walikuwa wako sahihi, basi atakuwa akitumika kwenye ligi kuu ya Tanzania bara tu na mashindano mengine ya humu ndani ya ligi ya Tanzania. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia hayo majibu ya kamati yatakuwa ni yapi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.